Mjomba, nadhani unaelewa kusema kwa huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa Ramadhani. Sasa mjomba, mimi nakujua vizuri, mambo yako ya kipindi kile usije ukarudisha tena hapa kijijini. Hapa tumezungukwa na Waislamu wengi sana, kwa hiyo inatakiwa uwe na busara kidogo au na heshima, ujiwekee sitiri mjomba, maana nakujua mjomba, usije uka tabia vyako hujaacha tukawa tunadhalilishana.
Mjomba, kuhusiana hilo wala usiwaze. Na isitoshe mimi najua kwamba huu ni mwezi mtukufu. Hivi mimi wa kuvaa hivi?
Ah, sawa mjomba, umeelimika.
Kuna wakati wengine waga tunafanya yote, lakini tunatambua kwamba sisi ni binadamu na tumeshushwa hapa duniani na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah, ama kweli mjomba umeelimika sana.
Usiwaze mjomba kuhusiana hilo, tutakuwa pamoja tu.
Ondoke mjomba. Ila mjomba, kweli wewe umeacha kweli mjomba? Mjomba, mimi sina kitu cha kufuturu leo, sikijui kwa sababu mjomba umefika, basi alhamdulillah tuwe.
Kadri mwezi mtukufu, lakini wanazidi. Sasa mambo kama haya ndio yanataka kutufanya sisi watu tusiokuwa na imani. Wanazidi.
Mjomba, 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 mjomba.
Ah, mjomba tena, mjomba.
Ah, tulia kwanza
Nini tena mjomba?
mjomba, bado hujapona.
Ha?
Hujapona, bado hujapona, niamini mjomba.
Ah, mjomba. Acha mambo yako mjomba.
Tumetoka kuongea lakini mjomba, na ukasema kuwa wewe umebadilika na nikakuelewa, lakini naona bado hujasema.
Ah, yani shida kubwa ile mjomba ipoje? Kadri ndiyo mwezi mtukufu. Lakini huu mwezi nao unaruhusiwa swala la kuoa. Afu isitoshe wewe unajua kwamba mimi mpoa sina mke.
Najua mjomba, lakini sasa kwa nilivyokuangalia wewe akili ya kuoa hauna. Kama ingekuwa huna hisabati za kuoa, basi kipindi cha kwanza, kipindi cha nyuma ungeshakuwa umeshaoa tayari. Lakini wewe mjomba, mimi nakujua, piga ichape ije ingine.
Ah, sasa mjomba, hapa ipo hivi, tusiliongelee hapa sababu jamii na huu mji, japokuwa nimetoka zamani, lakini tabia zake za umbeombea mimi nazijua tu, tukalizungumzia nyumbani. Bwana mjomba, mbona na wewe mambo ya kishambani shambani sana.
Unajua mjomba, kuna vitu hata kama ukiwa umefunga ukavifanya, wewe unaonekana bado hujafunga, itakuwa umeshinda na njaa. Na nakuona kabisa wewe mjomba unakwenda kushinda na njaa. Yaani ukitamani kwa dini yetu ya Kiislamu, ukitamani tu wewe tayari ushafanya. Kama yule mwanamke umemtamani, umezini naye, na huu mwezi mtukufu mjomba umekusha kazi. Kwa hiyo cha msingi hapa wewe twende kule ukapike ugali ule ufunge kesho, lakini leo utakukaa na njaa bure mjomba wangu. Leo wewe hujafunga.
Ah, mjomba.
Nisikilize mimi mjomba, nakwambia hujafunga, nakwambia umeshinda na njaa. Kapike ugali nyumbani ule, sawa mjomba?
Mjomba.
Chukua begi yako tuondoke. Oya Zilo, kwani unaifuata ile nyimbo ya Dulla Makabila mpya?
Nyimbo gani tena?
Jina nimelisahau kidogo, lakini si kuna nyimbo ameachia karibuni.
Sijafuatilia, lakini nahisi kabisa leo nikishaenda mtaani nikitia bando nitaangalia. So mambo yangu hayo ndugu yangu.
Aha. Moja unaijua?
Ah, hiyo nyimbo mimi kaka sijawahi kuisikia hiyo.
Hujawahi kuisikia?
Eh.
Basi sawa, Dulla Makabila kuna kibungu kimoja hivi amekiachia, ndio maana anasema kweli Dulla Makabila ni king of Singeli. Ndio maana mimi modo wangu nataka awe Makabila.
Oya wanangu we. Oya. Yaani hapa kuna demu mmoja waga ananisumbua sana. Umeona?
Anasumbua nini sasa?
Yaani yule demu hatua mwisho mimi nilimzimikia. Umeona?
Ndio.
Lakini yule demu kila nikipomzimikia, nikipomuonesha jinsi gani nampenda, hatua mwisho yake akileta dharau.
Ndio.
Sasa itikadi ya mwisho si wenyewe unajua Wanyamwezi hatuhitaji dharau. Nikapita pembeni. Isa tena anaanza kuleta ita tena vizoea eti tena mara nimekumisi mara nini eti message yake hapa soma mwanangu.
Nimekumisi, tunaweza kuonana leo. Unaona naye sasa umalize.
Sawa ndugu yangu mmoja.
Ah. Ndio alivyoandika hapo mlango mshikaji.
Lakini mwanangu, hatua mwisho demu mimi nahitaji kunitumia tu.
Yaani unamaanisha hauna malengo nayo. Chapa ije ingine.
Sasa kama alishakanyagaga misingi mimi nilipo na malengo nayo tena ya nini? Huyu ni kunitumia tu babu, mwisho wa picha mimi shaba juu.
Lakini wazee, kwa dakika za mwisho inabidi tukae na tukitambua huu mwezi toba, huu mwezi mtukufu.
Ah babu, achana na sisi afu acha hayo mambo yako babu. Mwezi toba, mwezi toba kwani ndio nini yani?
Oya sikia wewe, kwani wewe ushawahi kwenda msikitini au? Au unasema sema tu mwezi toba?
Mimi na swali.
Wewe umefunga?
Hata unione jinsi nilivyonyoa tu mdogo wangu.
Ah sawa, wewe umefunga?
Sawa ndio sijafunga ila kidogo sawa sawa nini nahudhuria.
Achana na sisi.
Kumbe ndo wale wale mwanangu. Eti mwezi toba, mwezi toba. Kwani mwezi toba ndo nini? Unashinda na njaa tu. Yaani mimi nishindwa kula madikodiko mtaani kisa mwezi toba. Acha dharau zako babu.
Hapo umesikia zilo. Mungu anakuona mshikaji wangu unapotea. Choko ni dini.
Oya wewe, oya sikia mjomba.
Oya babu.
Unaturusha.
Sasa unaona kila kibezi mwanangu mshikaji wangu, mimi nakupanga ukweli ujue.
Ikifikia stage hapo mwanangu, kama vipi wewe ngoa maskani.
Acha afike pale.
Tukataane tu.
Sababu itikadi yako wewe mwanangu, sisi tushakuona wewe mtoto wa mama.
Wazee. Kazi hiyo. Oya moja.
Oya.
Oya mwanangu, wewe mdogo wako nyudi kweli.
Ah, yule jau.
Ah, kaona sketi tukadandia, yani asune kichaka tu mavi amemkaba.
So chapo kwanza umemuona mlango alitoa jinsi alivyodondoka mshikaji.
Ah, amekubali wewe una mali.
Ah.
Dada kicholicho. Dada kicholicho. Ostazati.
Kwani nini jamani?
Vipi tena dada ostazati? Na kuita pale mwisho wa picha yani mambo mengi. Mimi hivi vitu nimevielewa.
Hivyo unajielewa? Uone huu kwamba mwezi mtukufu, yaani mkaka mzima unatoka nyumbani kwako, baada ya sasa hivi ujioni huu utoke hapa uende msikitini ukaswali ukafanye toba, lakini wewe hujali kazi kupita kutongoza tongoza visichana vya watu. Wewe mkaka wewe, tuheshimiane. Huu mwezi mtukufu, kama hujafunga kaa kimya, usiwaharibie wenzako swaumu. Kenge mmoja.
Vipi kwani mbona unachamba sana umbea? Kwani mimi kimenileta hicho? Au swala mwezi wa somo mimi siujui? Mimi nimekuambia nimekuzimikia na nimekuelewa. Wewe bidi ulete majibu ambayo yanakamilika. Sio ulete hizo itikadi. Vipi kwani wewe dada? Au unataka kuniharibia siku? Acha itikadi zako wewe. Jibu ulichoelekezwa, sio unajibu jibu tu vijibu vya kona kona. We choko nini wewe?
Yaani namuonea huruma mama yako, yaani kwamba ametoa malazi, sio ametoa mtoto. Wewe unajielewa wewe? Yaani mama yako tu namshauri mayai yake angekaanga angeala, sio kuzaa mtoto mbwa kama wewe, kahaba wewe.
Kwanza dada, sometime moja yani nimekuangalia ni kama choko tu fulani hivi, umeelewa? Alafu sio nimekuja hapa labda ukadhania mimi labda tangu ndo moyo wangu kabisa kwamba wewe nakupenda. Umeelewa? Kuna madada masitadu humo mitaani. Sio choko kama wewe, mashavu yenyewe kama paka wewe. Afu dada, yani time moja inahitajika uzingatie ni kauli za mwisho, umeelewa? Afu usiingie hizi namba tutakupasua makofi kiasi kwamba na hizo saumu zako si hatuna huruma na wewe, umeelewa? Afu isitoshe nimekumind kinoma yani wewe dada. Sababu umekanyaga misingi. Wewe unakuja kwamba unatakiwa afu unaleta dharau.
Wewe familia, wewe familia, wewe familia, wewe tulia kwanza.
Niache kwanza yule demu anazingua babu.
Wewe tulia kwanza. Kwani imekuwaje? Imekuwaje? Subiri nielekeze basi familia, tulia nielekeze.
Nipe kwanza dakika moja.
Kwani imekuwaje?
Yule demu nampangilia mistari itikadi ya mwisho anaanza kuongea shombo. Yaani anachamba umbea mbele yangu. Kwani kutongozwa yeye ndo wa kwanza? Huyo dada ana itikadi za kichoko huyo.
Sasa umesikia familia? Wewe kwa nini nilikwambia pale mlango kwamba umezitoba afu dada mwenyewe ukimwangalia yule kafunga mlango. Wewe mwangalie ujisema mavazi yake mlango jinsi alivyovaa pia mlango.
Oya wewe vipi kwani mwanangu mbona kuwepo hivyo shida kubwa nini mwezi toba mwezi toba kitu gani mwanangu?
Ah. Tulia mwanangu basi niele.
Vipi kwani?
0 0 0 0 0 0.
Mbona unaona kuwepo kama choko mtu wangu vipi? Ah, acheni itikadi zenu hapo.
Ah, wewe mlango namuona mshikaji alivyokuwa jao yule.
Ah, yule anafanana na mimi.
Kwa hiyo wewe na yule lenu moja tu.
Ah, sio yule, sio yule.
Baridi tunagawana. Yeye sasa nini sasa? Mimi naingia huko basi kama vipi?
Yule binti anafanana na mimi kwa sababu yule ni Muislamu na mimi ni Muislamu.
Ah, kweli ndio kijana wangu.
Ah.
Hapa uhakika.
Nakubali sana.
Mpenzi wangu,
Be.
kwa kweli najivunia sana uwepo wako katika maisha yangu.
Kweli?
Ni kweli. Naamini kabisa kuwa nimempata mwanamke bora sana ambaye ananifariji ndani ya moyo wangu. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana katika mboni za macho yangu.
Wewe, niambie.
Kwa kweli kila ninapokuona sichoki kukuona mpenzi wangu.
Nakupenda.
Hivi mke wangu, kwani leo ulienda shambani kuchimba miogo ya kufulia?
Abe. Hapana, nimenunua tu viazi kwa Majuma basi.
Ah, sukari sipo au?
Sukari basi kidogo. Na kama unavyojua usiku kupika chai.
Kwa kweli najisikia kuwa na faraja sana pale ninapokuwa karibu na wewe. Nahisi kabisa kuwa wewe ni zawadi ambayo nimejaliwa na Mola wangu nije kufarijika pamoja na wewe.
I love you. Nakupenda sana.
Kweli.
Kweli.
Naomba uweze kuniahidi kuwa hautaniacha na wala hautakuja kuniumiza.
Nakupromise sitokuacha.
Basi mimi nitakupa hela kidogo, japokuwa sina kazi ya Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Vipi tena mume wangu?
Waangalie wale pale.
Mungu wangu.
Najua si jukumu langu sana, lakini nina wajibu wa kufanya hichi ambacho nataka nikifanye. Najua hakina ulazima sana, lakini kina umuhimu mkubwa sana nikifanya hiki ninachotaka nikifanye.
Inshallah Mungu akutangulie.
Heri. Bwana Diamond Platnumz. Naona upo na Zuchu wako. Msimu wa Ramadhani huu. Mapenzi nje nje. Mumeoana, uko ndani ya ndoa, safi sana. Kaka samani, wewe umemuoa huyo? Unajua kaka, sio nakukosea, bali na haki kusema hiki ambacho nakisema hapa sasa hizi. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Yaani si kujistiri tu, jambo ambalo mnalifanya hapa alipaswi kabisa katika mwezi huu. Mimi nina mke wangu nimemuoa yule pale, ila kufanya kwenyewe tendo la ndoa kuna dua tunaiomba, tena ni usiku. Mchana hatuwezi tukaruhusiwa. Haya, nyinyi hamna ndoa, mchana hadharani nje kama hivi hapa wanapita pale wanauoneni zero zero safiuna wanaona ndio nini sasa mnakifanya kitu tunadhalilishana. Wewe ni Muislamu sawa, zero, jina lako Juma au sio Juma? Wewe Juma, babako mzee Rashidi pale amelima sana miogo hapa, tena sisi tulikuwa tunamtegemea, tunafunga miogo ya kufutulia, tunaenda kuchukua kwake. Leo unafanya kitu hiki Bwana Juma zero, mnanizalilisha sana. Maana sio nyinyi tu, sio kujizalilisha nyinyi tu, mnanizalilisha na mimi pia. Huu pumbavu mnaofanya hapa huu. Mimi msinione shehe ukanidharau, naweza nikakunasa vibao hapa na wewe nikakupiga kofi mafua hadi kwenye mashavu yako kwa moyo kaka, nitakuabutueni nyinyi. Kwanza naona kama mtakunizoea.
Ba mpenzi, nipigie mtu maana naona anaboboja boboja tu hapo hata simuelewi.
Usijali mama mtu. Sawa, nimekuelewa. We she. We she. Cha kwanza usipende kuharibu starehe za watu. Unachokiona wewe sahihi kifanye. Usiwalazimishe watu waweze kukifanya kitu ambacho kwao hawakihitaji kukifanya. Usitafute kuumia.
Sasa kijana, wewe unadhani kuinuka kwa mimi utanitisha au?
Mume wangu, unajizalilisha.
Utakupima miziki.
Kwa nini ubishane na watu usioelewa? Wewe unaweza kuelewesha ubongo wao wakati shetani mwenyewe tu ameshapigwa muhuri na shetani. Acha, unajizalilisha. Huyu makafiri hao, hata kama ukawaelewesha hata wakuelewa, utaharibu tu somo yako bure.
Sawa mke wangu.
Tuondoke zetu.
Sasa hapa kazini.
Hivi mume wangu, jana sio tulipitiliza muda wa kula daku eh? Iweje ugali umemegwa? Unaweza kuniambia ugali huu amemega nani?
Ah, mke wangu kiduchu. Hivi wewe unasahau kama humu ndani kuna panya? Jana tu umenunua nyanya haujafunika, unafika hapo unakuta vipande vipande viwili. Uliniuliza mimi, ukajipatia jibu mwenyewe kusema panya itakuwa wamekula ugali nile mimi. Mke wangu, unashindwa kuniamini mimi? Panya wamekula ugali na sio mimi. Unaelewana?
Yaani wewe mume wangu, unajua una matatizo sana wewe. Panya waweze kumega. Wana vidole panya. Hmm? Vidole hivyo ulivyoviweka wewe. Wewe leo hujafunga. Tafadhali. Kaa jikoni, sio nikupikia mimi. Kaa jikoni, pika ugali ule, unywe maji. Hujafunga wewe. Ugali huu umekula wewe.
Kumbe ningeumega na vijiti, ningechukua njurukuti nikachopa chopa chwa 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 chwa. Kweli angeamini panya, lakini nimeshindwa kudanganya. Ama kweli leo kimeumana. Nimekwisha mimi leo. Leo sina saumu. Sasa mke wangu, naomba maji ya kunywa kwanza.
Hivyo mume wangu, ndio hicho ulichokuwa unakitaka, si ndio? Yaani hujafunga Ramadhani, kumbe inawezekana kila siku kinachobaki kiporo wewe unakula. Hivyo mume wangu una shida gani? Eh? Mbona muogopi Mungu wewe? Eh? Na Ramadhani hii, yaani wewe jamani mume wangu, yani hamna kitu kabisa. Yaani wewe ndio unabidi ukae chini unisemeshe mimi mke wangu hivi na hivi hivi na hivi, usiende hivi. Yaani mimi tena nitoke mimi mkeo nikusemeshe wewe kweli? Lakini wewe mimi nimekuoa au wewe umenioa?
Sasa mke wangu, jaribu kupunguza ukali wa maneno. Unavyotoa sauti hivyo, kuna majirani nje huko watakuwa wanatusikia. Aibu ukanipa mimi ukapata na wewe pia. Kwa nini usiongee mdogo mdogo? Na wakati mimi nishakili kosa, nimesema sawa, nimekula mimi. Kosa ambalo nimelifanya mimi, ule ugali sijachopa chopa na vijiti nikala, nimemega na mikono yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nina
Aha, kumbe ndo tabia yako, si ndio? Ndani unasingizia panya, nikikuta nikipika mayai yangu mke wangu panya amekula. Nikipika wali wangu nakuta mchupo chupo, kumbe ndo kawaida yako. Sasa nakwambiaje, hapo ulitegemea ule sipiki na unga natoa na hakuna kula na hakuna kufunga, yaani hakuna kufungua, japokuwa wewe nahesabu kabisa hujafunga Ramadhani. Aya, toka kwanza neno langu mimi, toka neno kwanza kwa.
Zero, sikupendi, sikuhitaji. Wewe ukae uelewe hivyo, mimi sikupendi, sikuhitaji. Nimempata mtu ambaye ananipenda, ananijali, ananipa kila kitu ninachokitaka, na sio wewe. Mimi nimekuchoka, yaani in short sikutaki, sasa sitaki hata kusikia kuhusu wewe, sikupendi.
Safina, sina budi kukubaliana na matokeo yako kutokana wewe ndio umehitaji iweze kuwa hivyo. Kutokana unipendi na unihitaji, basi ni sawa. Hata kama yale yote ambayo nilikuwepo na kufanyia, ina maana kuwa yale nilikuwa nafanya kwa ajili ya kujipendekeza, na wala ulikuwa uoni jinsi gani ambavyo nikikujitoa juu yako. Ila sema sio ni mbaya. Sawa, mimi nimekuelewa.
Ushafunga? Bado sijafunga. Hujafunga? Basi wewe sio Muislamu wa kweli. Muislamu wa kweli sharti kipindi cha mwezi mtukufu kama lazima afunge. Na huwa anaswali swala tano.
Yaani Uislamu sio kuvaa tu kanzu kama ulivyovaa hivyo, kufunga na kilemba na kibegi cha kiaina aina cha kibitozi bitozi, ukaona kwamba huo ndio Uislamu. Bado vigezo vya Uislamu hujavifuatilia. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu wote kwa ujumla, mwezi mtukufu kama huu kwa Waislamu ni sharti kufunga na kuswali swala tano. Tutapata faida sana katika kutekeleza hilo jambo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia huu mwezi kwa ajili ya kuomba maghfira, yani kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu sisi wanadamu tunakuwa na mapungufu, madhaifu makubwa sana, yani kwamba tunakuwa watu wenye kukosea kosea. Kwa hiyo tumepewa bonus kwa ajili ya kufunga siku 30, pia kumalizia sita Shawali zile siku 6 ambazo ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba inakuwa ni kama tumefunga mwaka mzima. Inshallah kupitia hilo naomba tuyazingatieni inshallah, kwa uwezo wa Allah atatujalia kuwa na
Utajalia.
Na ninachoshukuru mimi haujaniacha salama peke yangu.
makazi mazuri.
Umetujumlisha. Maana ungejidungua peke yangu ningekulaumu.
Tumalize tuendelee kushuti.
Hapana, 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 siwezi.
Kweli kweli.
E ndugu, kumbuka daima njia ya Allah ni nuru, si giza. Tukufu, subira na wema ni silaha yetu.